Asante.
Naam. Bwana Maganga, bado hainipi picha nzuri kwamba unaishije mjini, kwa sababu nikikuona naona ni kijana ambaye umependeza vizuri tu, unaona bana, na unaenda Iringa unarudi na kuonaona kwenye magari mazuri mazuri tu.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi sielewi wewe ni kitu gani kingine kinakufanya uishi, unapata wapi hela yako hapa mjini?
Kitu kingine kama nilivyosema kwamba mbali na miche, vile vile mimi nalima sana pilipili hoho. Pilipili hoho ambazo sasa hivi na ekari kama 2
Okay. Ekari 2 za pilipili hoho.
za pilipili hoho. Alafu vile vile vitunguu ekari 2. Kwa hiyo hiyo hapo mtu akiangalia haraka haraka anajua kwamba labda hakuna hela.
Okay.
Lakini hela zipo.
Zipo.
Hela zipo. Mungu ameumba ulimwengu wa utele.
Okay, sawa. Nataka tujikite bado kwenye hilo. Pilipili hoho unalima katika ekari 2.
Ndio.
Na pilipili hoho unavuna baada ya muda gani?
Pilipili hoho ni baada ya miezi 3 4. Lakini baada ukishaanza kuvuna, unavuna miezi 3 tena zaidi.
Okay. Na unapovuna shamba la ekari 2, unavuna kiasi gani?
Shamba la ekari 1 inaweza katoa viroba 150.
Viroba 150. Kwa ekari 2 viroba 300.
Mia hamsini, Viroba 300.
Na kiroba kimoja unauzaje?
Kiroba kimoja ni shilingi 45,000.
Du. Jamani, mbona pesa nyingi? Vijana mna shida gani? Mbona pesa zipo jamani? Lawama za nini? Shida ya nini? Pesa zipo. Simuulize Maganga, niko naye hapa studio. Du. Haya, hebu tuende kwenye vitunguu. Vitunguu unalima ekari 2.
Ndio.
Halafu unavunaje?
Vile pale navuna baada ya miezi 3 na vyenyewe. Yaani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne unaanza kuvuna kupeleka sokoni.
Na katika shamba la ekari 2 unavuna kiasi gani cha vitunguu?
Ekari moja inaweza kutolea mpaka gunia 75, 70, 80.